Yo, ebana mambo vipi? Mi naitwa Junior Jacob. Leo ni siku nyingine tena. Hii ni The Wisdom kutoka Matiya TV Uyole Mbeya, Tanzania. Matiya TV na The Wisdom leo hii tumekuandalia session ya pili ya somo letu la mwanzo. Kama unakumbuka vizuri, tulizungumzia masuala mazima ya time management, yani umiliki wa muda au utunzaji sahihi wa muda, au sio? Leo hii nimekuendelezea lile somo, manake naona bado kuna kinagaubaga, kwa hiyo inabidi tuendelee endelee ili tuendelee kujifunza zaidi mpaka pale ambapo litaisha, tutajiridhisha wote kabisa, au sio? Leo kubwa zaidi, nimekujia na solution au nimekuja na masuluhisho ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza, sawa natakiwa kutunza muda, sawa natakiwa niende na muda, lakini nawezaje kuutunza huo muda, si ndio? Pia naanza na neno hili hapa. Wenzetu wanasema time the time before time times you, yaani uwahi muda kabla muda haujakuwahi wewe. Time the time before time times you. Uwahi tu muda kabla wenyewe haujakuwahi wewe. Yani nenda na wakati, nenda sawa sawa na muda unavyotaka kuwa. Sawa sawa? Leo kuna mambo mengi sana nimeweza kukuandalia. Na katika mambo hayo mengi ambayo nimeweza kukuandalia, swala la kwanza kabisa, wanasema kuwa na malengo ya muda. Katika kuwa na malengo ya muda kuna malengo ya muda ya aina hizi mbili. Moja kabisa malengo ya muda mrefu, lakini la pili ni malengo ya muda mfupi. Unakuwa na malengo ya muda mrefu kana kwamba leo naanza biashara, lakini baada ya miaka 10 mbele, baada ya muda fulani, nitakuwa nimefika sehemu fulani. Sasa hayo tunasema long terms, kwamba unakuwa na malengo ya muda mrefu kwamba leo nimeanzisha kampuni yangu, leo nimeanzisha biashara yangu, leo nimeanzisha kitu fulani, lakini nataka baada ya muda wa miaka 10, muda wa miaka 5 mbele, basi hiki kitu kiwe kimepiga hatua kiasi hiki. Ukiwa na malengo hayo, tunasema kabisa utajisetia mipango ambayo itakupelekea au tunasema procedure au hatua zitakazokupelekea wewe moja kwa moja uenende sawa sawa na ule muda uliojiwekea. Lakini nikizungumzia malengo ya muda mfupi, kwa mfano brother, sister, unatafuta pesa ya mtaji, unajitengenezea tu kwamba mimi nitakomaa miezi 6 mbele kuanzia leo na hakikisha nitakuwa na pesa ya mtaji, au miezi 3 kuanzia leo nitakuwa nimekamilisha jambo fulani, miezi 4. Yani ni malengo ya muda mfupi, kwamba yale malengo ya muda mfupi yatakufanya uwe na kasi fulani hivi ya kujitengenezea hatua ambazo hizo hatua zitakupeleka kule ambako wewe unataka kufika. Hayo ni malengo ya muda mfupi, si ndio? Swala la pili, fungamana na malengo yako, au kwa lugha ambayo utaweza kunielewa kwamba set your commitment. Fungamana na malengo yako, jifungamanishe na pale ambapo unataka kuwa, si ndio? Wewe unataka kufanya kitu fulani, hakikisha akili yako, mawazo yako, kila kitu chako, mienendo yako inaendana na kile ambacho wewe unataka kukifanya nini? Kukifanya. Ushanielewa vizuri? Nikisema set your commitment, kwa maana ya kwamba hapo sasa akili yako yote na mawazo yako yote yataendana na kile ambacho unakifanya. Mfano, puuzia yale mambo ambayo yanakupotezea muda. Unakutana na rafiki, huo muda ukuwa na mpango wa kwenda mjini labda kufanya matembezi, hiyo siku kuwa na muda wa kwenda kufanya starehe, ila kwa sababu ni rafiki tu amekuja, bwana twende sehemu fulani, anakupotezea wakati wa zile hatua ambazo wewe ulikuwa unazipiga kwenye malengo yako ya namna fulani. Kwa hiyo puuzia vitu ambavyo havina mantiki, vitu ambavyo vitakupotezea tu wakati. Sijui unanielewa vizuri. Set your commitment. Hakikisha kwamba mimi nilisema miezi 2 natakiwa niwe na pesa ya mtaji. Kwa hiyo hizi siku 60 ni za kupambana kwa namna yoyote. Sitakuwa na ratiba nyingine yoyote. Zaidi zaidi tu kutengeneza hatua ambazo zitanifanya mimi niwe na pesa ya mtaji kwa siku 60. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hakikisha kabisa unafungamana na zile ndoto zako, unafungamana na malengo yako. Ukifungamana nayo lazima utajitengenezea utaratibu wa kwamba mimi kuanzia sasa hivi sitofanya hiki na hiki na hiki. Lakini pia kitu kingine, watu wengi waga tunakosea sehemu moja katika kuteleza na kuanguka, katika kuteleza na kunyenyuka tena kuwa na nguvu. Wengi tunapoanguka, wengi tunapokutana na changamoto, milima na mabonde, tunapokutana na uhalisia wa kupambana, uhalisia wa kutengeneza ile status ambayo mimi naitaka, unakuta tunateleza. Unapoteleza, njia nyingine nakwambia ndugu yangu, haraka sana nyenyuka, jiulize ni wapi ulipoanguka, angalia ni wapi ulipoteleza. Haraka mno, usikate tamaa, kwa sababu kila mtu na kila wakati alikuwa akianguka na kunyenyuka, akianguka na kunyenyuka. Jambo lingine ambalo naweza nikakupa mfano, Steve Jobs, mwanzilishi wa iPhone, sijui unanielewa vizuri, alimpa gari aina ya Jaguar sekretari wake. Kwa nini? Kwa sababu tu siku hiyo sekretari wake alichelewa kazini. Akamwambia nakupa gari hii yenye spidi kubwa ili kesho na kesho kutwa usichelewe.
Ili uwe ndani ya muda, ndani ya wakati. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kwamba Steve Jobs hakuamua kumfukuza yule mfanyakazi wake. Aliamua sasa ngoja nimpatie kitu au kitu ambacho kitamwezesha yeye kuwa ndani ya muda kwa sababu yuko nje ya muda. Kwa hiyo hata wewe unapitia changamoto nyingi, unapitia vitu vingi vinakutelezesha, vinakutelezesha, vinakurudisha, vinakurudisha. No, jiulize wapi kila siku narudia, alafu mwisho wa siku sasa jitathmini, songa mbele, usikate tamaa. Kile ambacho umetaka kiwe ndio hicho ambacho kinatakiwa kuwa. Hakuna kupoteza muda kwa mambo yasiyokuwa na umuhimu. Poteza muda kwenye mambo yenye faida mbeleni. Poteza wakati kwenye mambo ambayo baadaye huo wakati hutoujutia. Wanasema muda ukishakwenda umekwenda. Miaka inavyozidi kusogea imeshasogea. Kuna wengine wanasema mimi nitatafuta pesa nikiwa na umri fulani. Mimi nitakuwa na mtoto nikiwa na umri fulani. Mimi nitakuwa na familia. Ndiyo, ni itikadi yako, hatukatai. Lakini je, umeonaje huko mbeleni? Umefikiria pande zote mbili? Umefikiria tunasema positivity na negativity? Umeangalia hiyo? Basi mimi nakushauri kuwa mtunzaji mzuri wa muda. Somo letu huenda likaishia hapa, lakini pia huenda likaendelea. Tukutane tena wakati mwingine kwenye The Wisdom. Kuhakikisha kabisa naendelea kukuelimisha na kukujuza na kukuelewesha yale ambao ulikuwa ufahamu au ulikuwa unafahamu, basi nilikuwa nakukumbushia. Usisahau ulikuwa na Junior Jacob. Hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom. Karibu wakati mwingine.
Got me feeling right.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.